Kelvin Bashora ndio jina langu halisi. Nilizaliwa mwaka 2002 katika kijiji cha Midodoni, Gongoni. Ni mzao wa pili katika familia ya mzee Rubai Bashora na Clara Joseph. Wazazi wangu walinizaa katika hali ngumu ya maisha isiyostamilika, ila siwezi kulaumu, kwani wahenga walisema kuzaliwa maskini sio tamanio lako, kufa maskini ndio makosa yako. Licha ya hali ngumu ya maisha, wazazi wangu walionelea kunikabidhi urithi wa mapema kabla ya kuona hatari ya kifo. Hivyo basi wangekata ushauri, na mnamo mwaka 2013 nikajiunga na shule ya msingi ya Midodoni ambako nilianza kupata elimu yangu ya chekechea. Kwa kweli wazazi wangu walikuwa na matumaini makuu sana nitaweza kuwa mkombozi wa familia kutokana na mfungo wa umaskini. Masomo yalinoga na nikazidi kupanda ngazi toka darasa moja hadi jengine. Mwaka 2017 nilipokuwa darasa la tano, kipaji cha malenga kiliota mizizi ndani yangu. Hivyo basi ikanilazimu kujiunga na kikundi cha wanafunzi wenzangu ambapo tungeweza kuikuza vipaji vyetu pamoja. Tulishikamana na walimu wetu na kushirikiana katika mashindano mengi na kuibuka videdea. Japo sikumbuki tarehe, ila ilikuwa siku ya Ijumaa mwaka 2019 ambapo tulishiriki katika drama. Mwaka huo ulikuwa wetu, kwani tulishinda daraja moja hadi jengine. Tulikuwa katika kiwango cha mwisho ambapo taarifa za janga la korona na kuthibitishwa kwake zilizuka. Ilitulazimu tukatishe shughuli hiyo na kurudi nyumbani. Wanafunzi wote walielezwa kuwa waende nyumbani bila kujua ni lini watarudi tena. Kwa kuwa sikuwa mtahiniwa mwaka huo, sikurudi shule kamwe, kwani baadaye darasa la nane na la nne la CBC ndio walioitwa shuleni. Nikiwa nyumbani, niligundua kipaji changu cha kuimba. Nilijizatiti kukionyesha waziwazi ndugu na marafiki, japo changamoto za kuungwa mkono zilikuwa kama kawaida. Namshukuru Mungu sikukata tamaa kamwe, kwani niliamini nyota yangu ya mziki itakuja kung'aa. Walipozidi kusema, hapo nilionelea kutoa kibao changu cha kwanza, Ipo Siku. Haikuwa rahisi, kwani kifedha hakika hakuna aliyenishika mkono.
Kevo B 003.
Watu walikipenda kibao hicho, kwani kiliwatia moyo vijana wengi waliokuwa na vipaji na tayari vilikuwa vishaanza fifia. Hapo baadaye nilipata jina Kevo B la mziki.
Nilipoanza mziki wengi walitusi wakisema sina maana, moyoni lia sana, nilumia sana, moyoni lia sana, nilumia sana, ila najua ipo siku, ipo siku, najua ipo siku vipaji vitaonekana. Oh, na, na, na. Ah, wenye roho mbaya watabaki vinywa wazi, wenye roho mbaya watabaki bila kazi, wenye roho mbaya watabaki bila jazi. Wenye roho mbaya watabaki vinywa wazi, wenye roho mbaya watabaki bila kazi, wenye roho mbaya watabaki bila jazi. Ila najua ipo siku, ipo siku, najua ipo siku vipaji vitaonekana. Oh, na, na, na. Ah, ila namwomba Maulana atimize ndoto yangu, kila napoenda ninapolala Na najua ipo siku, ipo siku, najua ipo siku vipaji vitaonekana. Oh, la, la, la. Wenye roho mbaya watabaki vinywa wazi, wenye roho mbaya watabaki bila kazi, wenye roho mbaya watabaki bila jazi. Wenye roho mbaya watabaki vinywa wazi, wenye roho mbaya watabaki bila kazi, wenye roho mbaya watabaki bila jazi. Ila najua ipo siku,